Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Naitwa Wise, msanii wa muziki wa kizazi kipya, kwa habari zote za burudani na habari zote kali au vibwana exclusive zote HAS-BILLION TV au vibwana ni online TV. Nenda pale YouTube, subscribe, weka like yako, weka comment yako, wewe wa kwanza kupata mahabari yote ya Wise na wasanii wengine wote duniani na ulimwenguni kiujumla.
Mwana HAS-BILLION, leo ni tarehe 2 ya mwezi wa 6 2020. Of course ninayo magazeti kadhaa ambayo nimeandaa mahususi kwa ajili yako wewe mwana HAS-BILLION ambaye umekuwa ukitune in live kupitia hapa HBTV. Of course kuna habari kadhaa ambazo zimejitokeza siku hii ya leo, yaani asubuhi hii ya leo, habari ambazo zimeweza kupewa vipaumbele ambazo mimi naenda kuzisogeza moja baada ya nyingine kwa ajili yako wewe mwana HAS-BILLION. Na nitaanza na gazeti la Habari Leo ambapo habari kubwa zaidi inasema wagonjwa wa C0R0NA wabaki 4 tu bara, yani Tanzania bara, wagonjwa wa C0R0NA wabaki 4 peke yake. Watalii watua kia ndege yapokelewa kwa sauti ama kwa saruti. Majaliwa aipa bodi ya mkonge maagizo 8. Vyuo shule waanza na elimu ya C0R0NA. Kuna njia ambazo unaweza ukazifuatisha ili kuweza kujikinga na C0R0NA. Vyote hivi utavipata kwenye gazeti la Habari Leo. By the way, leo pia nimeenjoy kwa kuona habari picha ambayo inaonyesha pia namna ambavyo wanavyuo wameingia mashuleni na tunamuona mlinzi ama moja kati ya wahusika ambao wako wanampima joto la mwili mwanafunzi ama mwanachuo ambaye ameonyeshwa kwenye gazeti hili la Habari Leo. Ni moja kati ya habari ambayo nimeipata hapa na nimeona ni nzuri ama njema kwa sababu itamfanya kila mmoja kuhakikisha kwamba anabaki salama na anakuwa na afya iliyotengamaa zaidi. Of course pia ninalo gazeti la Majira na nina habari kadhaa pia ambazo zimepewa vipaumbele kwenye gazeti hili, lakini habari kubwa zaidi inasema NIMR yataka wananchi kuendelea kujifukiza, mali za wakulima mkonge kurudishwa, na Majaliwa ameweza kutoa agizo hilo. Lakini VPL kuanza na mechi za viporo ni katika kuhakikisha kwamba ratiba ya michezo inarudi kama ilivyokuwa zamani. Tayari VPL kuanza na mechi za viporo. Kuna habari picha ambayo inamuonesha kiongozi hapa, kama ambavyo pia unaweza kuwa unaona mmoja kati ya viongozi ambao amekuwa ni wachapakazi nchini Tanzania, lakini habari yake imeandikwa kwa ndani zaidi. Kwa hiyo ukihitaji kuipata ni nini ambacho kimewekwa kwenye hiyo habari, basi tazama gazeti hilo na lipate uweze kujua ni nini ambacho kimeandikwa ndani zaidi. Of course gazeti la Uhuru pia limefika mezani kwetu na lina habari picha kama ambavyo unaweza ukawa unaona hapa, na imeambatana na habari inayosema JPM awataka wanaowania uongozi CCM kujitathmini zaidi ya mara moja, asema uchaguzi mkuu utafanyika kama ulivyopangwa. Ni moja kati ya habari ambayo imepewa kipaumbele kwenye gazeti hili la Uhuru. Mashamba ya mkonge kugawiwa kwa wananchi, bwana, good news. Lakini SMS za tenga bilioni 2 ajira kwa vijana, hii inaitwa SMZ. Lakini Jafo pia atoa siku 17 iwe ni moja kati ya vitu ambavyo inabidi vitekelezwe kulingana na agizo ambalo limeandikwa kwenye ukurasa ndani wa gazeti hili la Uhuru. Lakini vile vile ninalo gazeti lingine la Mwananchi ambapo naambiwa joto la uchaguzi mkuu lazidi kupanda, vyuo pia vyapanga ratiba, TRA yazibana shule 7. Ni moja ya habari ambazo zinaonekana kwenye gazeti la Mwananchi, gazeti ambalo limetufikia asubuhi hii ya leo. Majaliwa atoa maagizo 8 ya kufufua mkonge mkoani Tanga. Lakini pia jana kama mlipata airtime ya kuweza kutazama kile ambacho kilikuwa kinaendelea, yeye pamoja na Mheshimiwa Ummy Mwalimu, mkuu wa mkoa wa Tanga, lakini pia mkuu wa wilaya ambayo alikuwa ameifikia Tanga, waliweza kupata nafasi ya kuweza kuongea na wananchi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na ndipo ambapo tulipata habari kubwa zaidi ambayo inasema kuwa wagonjwa wa C0R0NA Tanzania wabakia 4. Unaweza usiamini, lakini ndio taarifa ambayo tumeipokea siku ya jana, and it is a very good news kwa sababu tuko salama zaidi. Benki ya Posta na TIB zaunganishwa kwa pamoja ni habari ambayo inaonekana kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti la Mwananchi. Mwanasbilioni ninalo gazeti la Mtanzania, fikra ya kinifu, Magufuli awapa ujumbe mzito wagombea wa CCM, na hivyo ndivyo ambavyo gazeti la Mtanzania limeweza kutupa habari hiyo. Lakini maisha mapya wanafunzi vyuo vikuu kidato cha sita pia, kama ambavyo unaweza kuwa unaliona hili gazeti hapa, wanafunzi wameingia darasani wakiwa wamevalia barakoa kisawasawa, yani hapa ni mwendo wa kitabu barakoa na vazi ama namna ambavyo wamevaa hapa, wanaonekana kuwa very smart. Hongereni sana wanafunzi, lakini pia mapambano yanaendelea. Majaliwa aagiza moja kati ya vita ambavyo inabidi viendelee ni kwa maafisa wa kilimo kwenda vijijini, wakati alipokuwa akihutubia wananchi katika mkoa wa Tanga siku ya jana. Lakini pia aliweza kuagiza kidogo kuhusiana na swala la mashamba ya mkonge kuweza kugawiwa kwa wananchi. Gazeti la Mtanzania limetupa hiyo habari, lakini pia limetupa habari ya namna ambavyo unaweza ukazidi kujikinga zaidi na C0R0NA kwa kutuinform yale ambayo ni ya muhimu zaidi kwako wewe mwana HAS-BLLION. Ninalo gazeti la Nipashe pia, gazeti linalosema kuwa waziri anasema wagonjwa wa C0R0NA wamebaki 4. Habari kubwa sana hii eh? Wagonjwa wa C0R0NA wamebakia 4 Tanzania bara. Good news. PM ashangaa jengo la serikali kuuzwa milioni 40 eh? Hii sijajua kama ni JPM, wao wameandika PM ashangaa jengo la serikali kuuzwa kwa milioni 40. Wanafunzi warejea, uongozi waeleza mikakati namna ambavyo watafanya kuhakikisha kwamba usalama wa dada zetu, kaka zetu, wadogo zetu, lakini pia ndugu jamaa na marafiki, binamu, mjomba, shangazi, namna ambavyo atajilinda na janga la C0R0NA. Kamanda Sirro anasema hatutatumia bunduki kutisha watu uchaguzi mkuu. Naona mambo yameiva. Ninalo gazeti la Tanzania Daima pia sauti ya watu. Makanda anasema makada wote wa CCM na rushwa ni dam dam. Makada CCM na rushwa ni dam dam. Watiana ubunge, udiwani wazidi kupiga shot. Then JPM aonya, asema wiki mbili zijazo watashughulikiwa na watakuwa wanashughulikiana pia wao kwa wao. Hekalu la serikali la uzwa milioni 40. Do. Waziri Ummy anasema janga la C0R0NA limenitesa sana, sijawahi kuona. Bawacha waapa kufa na Mbowe. Kwa nini wafe na Mbowe bwana? Pata gazeti hili la Tanzania Daima kuweza kuipata habari hii kwa undani zaidi. Na gazeti la Tanzania Daima upande wa michezo, Yanga La Liga Sevilla ni damdam. Yanga Kambarage Simba kwa Mkapa ni habari ambazo zinaonekana kwenye kurasa wa nyuma wa gazeti la Tanzania Daima upande wa michezo. Gazeti la Mwanaspoti nao wanasema wapeni salamu zao, tunabeba ndoo ugenini kama kawaida. Yanga yaanzia mguu mzuri VPL na Nyoni Kapombe wako moto, hao ni hatari. Ole ni noma sana na Sancho Havertz anabeba mambo yote. Lakini gazeti pia la Mwanaspoti kurasa nyuma linasema sura za pesa hizi, ukimtaja Mbappe ukamtaja na Sancho, basi thamani zao zipo juu kinoma na soko lao liko juu kuliko kawaida. Ni gazeti la Mwanaspoti ukurasa wa nyuma. Of course mimi nahitimisha nalo. Nilikuwa na gazeti la Mwanaspoti, gazeti la Mtanzania, gazeti la Tanzania Daima, gazeti la Nipashe, gazeti la Mwananchi, gazeti la Uhuru, gazeti la Majira, gazeti la Habari Leo likiwa ndo gazeti ambalo tulianza nalo.
Nikutakia wakati mwema, endelea kuwa sehemu ya HAS_BILLION. Kama ni mara yako ya kwanza kututembelea ndani ya HBTV Bill HAS_BILLION, nitage HB HAS_BILLION ndo majina yangu. Fanya kusubscribe kisha bonyeza pia alama kikengele ambacho kinajitokeza mara baada ya kusubscribe, ili kwa kila update punde tu itakapokuwa imejitokeza masaa 24 nitahakikisha nazileta kwa ajili ya kwako. I'm out.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Naitwa Wise, msanii wa muziki wa kizazi kipya, kwa habari zote za burudani na habari zote kali au vibwana, exclusive zote HAS_BILLION TV au vibwana, ni online TV. Nenda pale YouTube, subscribe, weka like yako, weka comment yako, uwe wa kwanza kupata mahabari yote ya Wise na wasanii wengine wote duniani na ulimwenguni kiujumla.